Katika makosa ambayo ameyaleta ndugu huyu, jana nitanguliza kidogo, ni pale alipodai kwamba ijmai ni maafikiano ya wanawachuoni wengi, kwamba jambo la ijmai lilikubaliwa na wengi.
Unajua hawa maimamu wane wakiongozwa na Abu Hanifa na Malik na Shafi'i na Ahmad ibn Hanbal alayhim rahmatullahi jami'an wa radiyallahu anhum, hawa ittafaqat al-ummatu ala imamatihim, ajma'at al-ummatu ala imamatihim. Umma wa Kiislamu kuhusu hawa wanne, umma wa Kiislamu kama umepitisha ijma, ukiingia katika masala ya kifiqhi na kiusuli utajua nini maana ya ijma. Ijma ni jambo lilokubaliwa na wengi, nalo lina haki yake katika Uislamu.
Ijmai sio lile ambalo limeafikiwa na wengi. Ijma ni jambo lililoafikiana na wote, watu mujtahidi wa asri, wale mujtahidina wote wa asri baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo la kisheria, wakiwafikiana katika jambo hilo wote, hakupatikana hata mmoja aliyepinga ijmaa hilo katika wanawachuoni mujtahidun, mujtahidu hadhihi al-umma baada an-nabii sallallahu alaihi wasallam, wakiafikiana katika jambo hili inaitwa ijmaa. Sio ijmaa kwamba liwafikiwa na wengi, ikiwa ni kauli ya wengi ni kauli jumhur. Kwa hiyo katika akhtaa zake alizoziingia, sikwambia akhtaa katika hadithi, akhtaa za kinahu na nyinginezo. Na pia vile vile katika makosa aliyoingia kwa kudai kwamba Imam Shafi amefariki mwaka 150.
Imam Shafi ambaye kafa katika mwaka wa 150 bado yuko ndani ya karne tatu bora.
Sawabu ni kwamba Imam Shafi rahimahullah taala mwaka 150 ndio wazaliwa, amefariki mwaka 204. Huu mwaka 150 amefariki Abu Hanifa. Al-Imam Malik amefariki mwaka 179, Ash-Shafi'i 204, na ndio mwaka aliozaliwa Imam Muslim rahimahullah. Imam Ahmad amefariki mwaka 241, katikati ya karne ya tatu. Mingine mengi tumeyaacha, lakini kuna ile la msingi kubwa hapa la Washaira, ili tutahitaji maelezo marefu, lakini cha kumwambia tu ajaribu kutafuta kitabu kimoja kidogo hivi, sisi tulikisoma zamani huko katika madaris hizi, chaitwa Al-Jawahir Al-Kalamiyya fi Idahi Al-Aqidati Al-Islamiyya li Sheikh Tahir bin Salih Al-Jazairi. Katika kitabu hiki huyu bwana ametaja humu katika mambo ya kiitikadi suala la madhhabi ya khalaf na salaf. Madhhabi mbili tofauti, kuna madhhabi ya salaf na madhhabi ya khalaf. Sawa? Maimamu wote wanne walikuwa katika madhhabi ya salaf wote. Abu Hanifa, watu walimtia kidogo maneno katika masala ya watu wake Murji al-Fuqaha na maneno kama hayapo kwake, lakini bado ni katika ulama wa ahli sunna wal jamaa, na ameandika vitabu, kitabu al-Fiqh al-Akbar katika mambo ya itikadi, na watu wanukuu kutoka kwake, katika wanachuoni wa salaf, madhhab ya salaf. Al-Imam Malik yuhaddith wala haraj, katika miamba wa madhhab ya salaf katika itikadi. Kadhalika al-Imam Shafi'i, na ushahidi ni wanafunzi wake kina al-Imam al-Muzani, kitabu al-Imam al-Muzani Sharh as-Sunna al-Imam al-Muzani ni ushahidi tosha. Yeye ni mwanafunzi wa Imam Shafi'i, na yeye ndiye aliandika, alifanya taqyidi ya kitabu al-Umm cha al-Imam Shafi'i katika kibaru wanafunzi wa Shafi'i. Ameandika kitabu kuhusu aqida ya salaf, Sharh as-Sunna cha al-Imam al-Muzani. Ukisoma katika kitabu cha al-Imam al-Muzani utaona Shafi'ia wale wa mwanzo kabisa wakubwa walikuwa katika madhhabi ya salaf. Hanabila ndio usiseme kabisa, mpaka wakanasibishwa madhhabi ya salaf kwa jina wakaitwa Hanabila, kwa sababu wengi katika wanawachuoni wa madhhabi ya Ahmad bin Hanbal walisimama kidete kuyatetea madhhabi ya as-salaf, mpaka baadaye huko walipotokea kina Ibn Kullab Wakaleta masala yao yakamuathir Abu al-Hasan al-Ash'ari, na kabla ya hapo alikuwa katika Mu'tazila, akataraja akasimama katika madhhabi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, madhhabi ya Salaf, pamoja na kwamba bado alikuwa ana akhta. Na kitabu chake Al-Ibana kiko wazi, Al-Ibana an usul ad-diyana, akikariri madhhabi ya Salaf, ambayo sio haya wanayosema Ash'ari wa leo, ambayo ni madhhabi ya Khalaf, sio. Kadhalika kwenye kitabu chake Maqalatu al-Islamiyin, yani ana kitabu Abu al-Hasan al-Ash'ari chaitwa Maqalatu al-Islamiyin, ni kitabu chake pia vile vile. Sasa hawa wote ukisoma kwenye kitabu hicho utakutana anakariri madhhab ya as-salaf. Ukitaka kujua zaidi pia vizuri, al-Imamu Abdul Qadir al-Jailani, huyo ambaye Qadiria hujinasibu na yeye, soma kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Ghunya, utaona mule katika masala ya al-asma wa sifat anathibitisha madhhabi ya as-salaf, anathibitisha madhhabi ya as-salaf mpaka baadaye mambo yalipokorogeka na maji yalipokorogeka, wakachanganya baadhi ya watu, hasa wale wanafunzi wa mwanzo wa Abul Hasan al-Ash'ari walikamatana na yale ya shekhe wake, ikawa kuna masala fulani wamekhalifu katika masala ya al-kalam, sifatul kalam wamekhalifu. Wanachuoni wanaeleza kwa ufafanuzi mambo haya, lakini katika zile itikadi hasa zinazozungumzwa masala ya al-asma wa sifat, utaona wamesimama katika msimamo ule ule wa mwanzo, na hasa hasa wale almutaqaddimuna min al-ash'ari ambao ni Abu al-Hasan al-Ash'ari na wanafunzi wake kama Ibn Mujahid. Ibn Mujahid ni Muhammad ni Abu al-Husayn bin Dar ibn al-Husayn al-Shirazi, anaitwa Ibn Mujahid, ambaye alikuwa ni khadimu wa Abu al-Hasan al-Ash'ari, amefariki mwaka 353. Ukizisoma habari zake katika Siyaru A'lam an-Nubala kwenye juzuu ya 16 ukurasa wa 108 utayapata kwenye Muassasatu Risala, chapa ya Muassasatu Risala. Huyu ni katika wanafunzi wa karibu wa Abu al-Hasan. Kadhalika al-Imam Abu al-Hasan al-Bahili ambaye pia ni katika kibaru wa talamidh Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala. Na dhalika Abu al-Hasan at-Tabari Ali bin Muhammad bin Mahdi ambaye ni Abu al-Hasan at-Tabari, katika wanafunzi wakubwa wa Abu al-Hasan al-Ash'ari, na wanafunzi wa wanafunzi wa Abu al-Hasan kama vile al-Imam al-Baqillani Muhammad bin Tayyib bin Jaafar al-Basri Abu Bakr al-Baqillani, ameelezwa habari zake katika Siyaru A'lam an-Nubala juzuu ya 17 ukurasa wa 190. Bwana huyo amefariki mwaka 403. Ukisoma habari zake utaziona pia, angalia katika masala ya uluullah na istiwaullah ala al-arsh, utaona habari zake. Na Ibn Furak Muhammad bin Hasan bin Furak ambaye ni katika kibar wa Ashaira, ni katika wanafunzi wa wanafunzi wa Abu al-Hasan, kwa sababu ni mwanafunzi wa Abu al-Hasan al-Bahili, ambaye al-Bahili ni mwanafunzi wa Abu al-Hasan. Na mutaakhirun wao ndio wakaleta masala ya tawili sasa katika masala ya asma wa sifat, watawassau fi idkhal alqawaid alkalamiyya watasawuf. Wao ndio walitawassaa sasa, wakaingiza masala ya kifalsafa na mantiq, na wakaingiza mambo ya kitasawuf katika madhhabi ya Ashaira. Hayakuweko kabla yao, hawa walikuja baadaye, na hasa hasa katikati ya karne ya tano na waliofuatia baada ya hapo. Na katika ambao wanaongoza jenge hili ni Abu al-Maali al-Juwaini, Abu Hamid al-Ghazali, Abu Bakr ibn al-Arabi, al-Shahrastani, al-Razi, al-Amidi na wengineo. Hawa mawqifu zao zilizokuja walikuja nazo kwenye vitabu vyao ni tofauti na hawa waliotangulia. Yani kabla ya al-Juwaini, Imamu al-Haramain, wa Shaira haukuwa hivyo ulivyo hivi sasa. Hawa walipokuja kina Abu al-Maali al-Juwaini Imamu al-Haramain na kina Al-Ghazali Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali Hujjatul Islam min Ihya Ulum ad-Din na vitabu vinginevyo. Kadhalika Ibn al-Arabi al-Maliki na Shahrastani na Ar-Razi Muhammad bin Umar at-Taymi al-Bakri Fakhruddin Ar-Razi al-Ma'ruf Ibn al-Khatib al-Ray ala tafsiri yake Mafatihul Ghaib. Kadhalika al-Imam al-Amidi Ali bin Abi Ali al-Amidi katika mutaakhira wa Ashaira, hawa ndio walikuja upepo wakaingiza masaili ya ilmu al-kalam, na al-Hafidh bin Hajar amezungumzia mambo haya katika Fathul Bari. Kipata wasama na vitu kueleza namna watu waliofanya isaa katika madhhabi ya Ibn Hasan kwa kuingiza ilmu al-kalam na wakaingiza ndani yake na tasawuf, ndio ukaja washaira katika sura hii ya leo. Sasa nimetanguliza haya, yule al-Imam Sheikh al-Allama au al-Sheikh Tahir bin Salih al-Jazairi alipokuwa akizungumza kuhusiana na itikadi ya Ahli Sunna juu ya Allah tabaraka wa taala, mfano katika sifatul istiwa, anasema mal muradu bil istiwa'i fi qawlihi subhanahu ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa, kwenye ukurasa wa 8 katika kitabu Al-Jawahir al-Kalamiyya. Ni upi muradi, ni nini makusudiwa ya alistiwa katika kauli yake subhana ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa? Asema al-muradu bihi istiwa'un yaliqu bijalali ar-rahmani jalla wa ala, falistiwa'u ma'lumun wal-kayfu majhulun واستواؤه على العرش ليس كاستواء الإنسان على السفينة أو ظهر الدابة أو السرير مثلا، فمن تصور مثل ذلك فهو ممن غلبت عليه الوهم، لأنه شبه الخالق بالمخلوقات، مع أنه قد ثبت في العقل والنقل أنه ليس كمثله شيء، فكما أن ذاته لا تشابه ذات شيء من المخلوقات، كذلك ما ينسب إليه سبحانه لا يشابه شيئا مما ينسب إليه. هل يضاف إلى الله سبحانه يدان أو عين أو نحو ذلك؟ جواب سؤال majibu. أسمى قد ورد في الكتاب العزيز إضافة اليد إلى الله سبحانه في قوله جل شأنه يد الله فوق أيديهم، واليدين في قوله تعالى ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي، والأعين في قوله سبحانه واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا، إلا أنه لا يجوز أن يضاف إليه إلا ما أضاف إلى نفسه في كتابه المنزل وأضاف إليه نبيه المرسل. ما المراد باليد هنا؟ المراد باليد هنا معنى يليق بجلاله سبحانه، وكذلك الأعين. Akaeleza alieleza mpaka baada ya kutaja hizi, kisha akasema hali shahid ila man yunsabu ma dhakartahu fi maana al-istiwa'i wal yadaini wal a'yun. Asema yunsabu dhalika ila jumhuri salaf, ni kwa nani yananasibishwa yale uliyoyataja katika maana istiwa, kwamba istiwa ni istiwa ambayo yaliku bijalalihi subhanahu wa ta'ala, na istiwa ma'lum wal kayf majhul. Maneno haya yananasibishwa kwa nani? Kadhalika kuthibitisha kwamba Allah, kunasibisha kwamba Allah ana mkono au ana macho mathalan. Maneno haya yananasibishwa kwa nani? Asema maneno haya yunsabu dhalika ila jumhuri salaf. Wa amma al-khalafu faaktharuhum yufassiruna al-istiwaa bil-istilai. Kina nani hapo? Al-khalaf, madhhabi ya khalaf. Na hawa ni jumhur ya waliokuja baada ya wanafunzi wa Abu al-Hasan al-Ash'ari, muntasaf al-qarn al-khamis, baada zile karne tatu bora, mambo haya ndio yalipokuja katika madhhabi ya khalaf, wakasema madhhabu salafi a'lam, yani aslam, wa madhhabu al-khalaf a'lam wa ahkam. Wakaacha madhhabi ya ahli sunna ya salaf, wakaingia katika madhhabi ya khalaf. Watu wengi wakayabeba madhhabi yale. Sasa suala linakuja, mbona maimamu wengi nao wameliingia jambo hili na wao ni mubtadia? Rudi katika ule msingi tulioweka, uangalie wanawachuoni wa Ahlus Sunna wanavyowazungumzia kina Imam Nawawi na kina Al-Hafidh ibn Hajar na wengineo. Huyu Tahir ibn Salih, Al-Sheikh Tahir ibn Salih Al-Jazairi, yeye ni Mwashari, lakini atakuthibitisha kwamba kuna madhhabi ya salaf na khalaf. Sasa madhhabi ya salaf si ya khalaf, Wasema kwamba hawa pia nao si katika masalafi katika aqida, wao katika madhhabi ya khalaf ambao ni tafsiri na ta'wili ayat za sifat. Waliotangulia hata katika baadhi walionasibishwa na Ash'ari walikuwa wafanyi ta'wili katika ayat za sifat. Na ukitaka kujua hili, soma vitabu vya Abu al-Hasan al-Ash'ari mwenyewe, Al-Ibana na Maqalat al-Islamiyin na Risala ila Ahli al-Thawra. Na alhamdulillah zipo na zote mimi niko nazo risala tatu hizo za Abu al-Hasan. Hawafanyi ta'wil katika ayat sifat. Kuna baadhi ya masail wamekosolewa kwa kuwa wamewafiki madhhabi ya Kullabia, kwa sababu al-Imam Abu al-Hasan alipotoka katika madhhabi ya Mu'tazila kuja katika madhhabi ya Ahli Sunna, alipokea misingi ya baba yake wa kambo ambaye amemulea baba yake. Baba yake wa kambo ndiye alikuwa Mu'tazili naye. Sasa akarudi katika madhhabi ya Ahli Sunna, lakini akaishika misingi ya Ibn Kullab ambayo ilikuwa na khalif. Kwa hiyo hata kurudi kwake hakuko safi sana katika baadhi ya mambo, lakini katika mambo ya asma wa sifat, hasa hizo sifa za dhati za Allah subhanahu wa ta'ala, hafanyi ta'wil, anathibitisha kwamba kadha yadi kadha aini kadha istiwa kadha, asema kama walivyopita masahaba na tabi'in, ambayo ndio madhhabi ya Imam Ahmad, imamu ahli sunna, katika mukaddima wa kitabu chake. Hivyo hivyo wanafunzi wake tuliowataja almutaqaddimun, ambao ni Imam Mujahid Muhammad bin Ahmad At-Tai, kadhalika bin Dar Abu al-Hasan Abu al-Husayn bin Dar bin Husayn al-Shirazi, kadhalika Abu al-Hasan al-Bahili katika wanafunzi wake wakubwa, na Abu al-Hasan at-Tabari na wanafunzi wa wanafunzi wake kama Imam al-Baqillani Ali bin Muhammad bin Mahdi Abu al-Hasan au Muhammad ibn Tayyib bin Ja'far al-Basri Abu Bakr al-Baqillani. Hawa hawakuingia katika mambo ya ta'wil. Kadhalika Ibn Furak Muhammad bin Hasan ibn Furak ambaye amefariki mwaka 406. Waliokuja baadaye katika wanafunzi wa wanafunzi katika muntasafu al-qarn al-khamis, yani waliokuja baada ya Abu al-Maali al-Juwayni, wao wameingiza ilmu za falsafa na mantiq na wakaingiza tasawuf katika madhhabu ya Al-Hasan al-Ash'ari, na sio madhhabu ya Imam Shafi rahimahullah ta'ala, wala sio madhhabu ya Imam Malik, walikuwa katika madhhabu ya salaf. Sasa sisi tunalaumiwa kwenye lipi? Tukisema sisi tunafuata madhhabi ya salaf, salafu wetu katika itikadi na katika fiqhi na mambo ya dini, kwamba tuwafuata hawa maimamu wanne katika itikadi na katika fiqhi zao, hatutoki. Tunazunguka na nususi pamoja na wao. Ikiwa nasi hii imemunga mkono Shafi, tuko na Shafi. Nasi hii imemunga mkono Ahmad bin Hanbal, tuko na Ahmad bin Hanbal. Nasi hii imemunga mkono fulani Abu Hanifa au nani, tuko naye sisi. Na tunawapa udhuru maulama wakubwa mujtahidun kama aliwapa udhuru na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhambi yetu nini sisi? Dhambi kwa wenye kung'ang'ania madhhab, mutaassibun, wakawatenga watu na kuwabagua watu kwa sababu ya madhhab. Hiyo ndio dhambi kwao. Au wenye kutaka kung'ang'ania mambo ya bid'a ambayo hayakuletwa na maimamu wakasema ni madhehebu. Kama hili swala la kukataza kusali nyuma ya Hanafia, haya si madhhabu ya Imam Shafi, ni watu tu wamesema kwa Shafi na si madhhabu. Maneno yamekuwa mengi bwana, kwa sababu kazungumza vitu vingi katika khutba ya muda mfupi. Kwa hiyo kila ninavyojitahidi nizungumze leo yote nimalize, sitaweza, lakini pia sitaki kuendelea tena mara nyingine. Pamoja kwamba amezungumza Sheikh Al-Albani akasema hivi, kuna watu wanamdhania Sheikh Al-Albani alipokuwa Madina kama vile kaokota kasha au kaokota kadha ambayo lina hadithi ambazo watu wengine hawazijui, azijua yeye tu na hivi. Akazungumza mambo mengi tutakumweka sawa katika jambo hili, lakini sahali nimesema yatosha, wengine watamjibu katika haya, lakini haya niliyosema leo yawe yametosheleza au yatosha? Yatosha, yatosha. Wallahu ta'ala a'lam.